Waangalie programs za watoto kufanya kuona.
Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Mailoji, kaunti ya Kajiado, wanalalamikia kuhusu bwawa la Kiserian ambalo limekuwa kero kwao kwa muda mrefu. Kisa cha hivi karibuni kikiwa cha jamaa mmoja kuzama alipokuwa kwenye harakati za kumsaidia mkewe kuteka maji ya kufua, na wiki 3 zilizopita kulipokuwa na kisa cha mtu mmoja kuzama kwenye bwawa hilo. Wakazi hao wanahofia usalama wa watoto wao haswa wakati huu ambapo watoto wako nyumbani kwa likizo ndefu.
Venye mtu alikimbia kumsaidia, alifika akapata akasink. Alienda hivyo, lakini ni kama nilisikia ni kama alijaribu kuongea as in mtu amsaidie, lakini maji ni kama ndio akakunywa hiyo maji akakufa hivyo akasink.
Wengine hata sio wa huku, wengine ni wa mbali. Wanakujanga wakisikia kuna demo hapa, kaa saizi venye wamefunga shule, wanataka kuja kuswimu huku. Sasa sisi tunasumbuliwa sana saa zote, tukikaa tunasikia nduru, tunasikia nini, tukikimbia huku tunaambiwa mtoto ameingia ndani.
Ile kitu ningeomba serikali, kama vile walisema wakati ule pale, wakasema watalipanga madivers wawalipe na basi, na kama ni ile mtu anataka kuenda ile saindi, basi hata sisi tunaweza watusaidie hata kama ni na boti, ili kama kuna kuswim, unajua ya kwamba hata wanaweza tafuta na boti na hizo vitu za kujiweka.
Na baadhi ya washikadau.